Kuna siku mimi sikukula nyama for I think 3 months.
Mm?
Nilikuwa napenda meatballs. Nilikuwa naangalia hiyo meatball naona inakaa hiyo mdomo. Eh?
Unaendelea kuoshaosha vitu zako, kupanguza panguza, unasikia fridge fulani mtu anaimba ndani.
Fridge imezimwa jamani. Unashinda nani huyu sasa amefika hapa tena?
Eh?
Eh?
Lakini mi nasikia watu wanaongeanga mpaka na maiti pale ndani.
Unaongea naye.
Akianza ujinga anambia nyamaza wewe.
Unamwambia nani acha kunisumbua.
Wacha kunisumbua.
Kaa pole pole.
Mimi sio wenyu, wacha kunisumbua.
Mimi si wenu. Mbona unanisumbua jamani? Mimi si wenu.
Na inasikia.
Si wengine wanasikia. Ni kama mtu anakusumbua amekunja mguu unamwambia weka mguu vizuri.
Wacha ujinga.
Ama tugonge hii mguu.
Hmm?
Unaona ana straighten tu vizuri.
DMK TV, a lifestyle experience.
Guys, guys, guys. Mambo vipi? Kumbuka it is DMK Favored hapa hivi ndani ya nyumba. Shida ni problem, eh? I hope mko poa guys, eh? Today ni siku ambayo nimewaandalia vizuri kabisa na vile mnaona hapa hivi I have a visitor. Niko na mgeni katika hapa hivi area zetu kwa studio hapa hivi. Amekuja kututembelea ili atuambie amekuja na mambo gani. Tuone kama ni mambo ambayo yatatuchangamsha sisi hapa hivi, ni story ambayo itatuguza ama itakuwa ni namna gani. So ile kitu ambayo nataka kuambia, if you are there watching us, please make sure you stay tuned, make sure you subscribe and make sure you follow DMK Favored TV kila mahali na tutafurahia tu sana. So mumekuwa mkiona nikiwaletea different stories, different kinds of people from different areas, and today niko na lady here. Mnaona vile anametameta pale, eh? Manguo zenye amevalia pale ni manguo ambazo zinapelekana na sura yake, eh? Sio watu weusi kama sisi. Najua by the way mimi hata ukiniweka pale na pale penye makaa inauzwa pale, customer akikuja atasema nifungie hiyo kubwa. Leave that one alone. Shida ni problem. Sasa ile kitu yenye iko, niko na mgeni hapa na singependa kuchukua that much time nikiongea mambo mengi na already chakula tunaona kiko kwa meza, kiko ready, muweze tu kukula nyinyi mkiendelea polepole ama namna gani. So ile kitu yenye iko, mgeni wangu,
Yes.
karibu sana hapa
Asante sana DMK.
ya, na umefanya vizuri sana kututembelea siku ya leo kwa sababu nilikuwa nashindwa, kwani ulikuwa umeniambia unakuja, nashindwa kwani huyu mgeni anakuja nini?
Nimeshukuru.
Hmm? Na kama vile huwa tunasikia Mswahili anasema ya kwamba mgeni njoo mwenyeji apone.
Kweli kweli kweli.
Sasa mi nimepona, nimepona kabisa. So hapa ni nyumbani, hapa ndio kwetu studio, na umefanya vizuri sana kukaribia.
Yes.
At least pia watu ambao wananisikiliza pia wewe wapate kukusikiliza pale pia na wajue who are you, where are you from, mambo kama hayo, na pia ni jambo gani lingine ambalo ungependa kuliguzia pale.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
So without wasting that much time, ningependa tu kwa kifupi tu utuambie wewe ni nani, kwa sababu mimi nakujua kama Winslet, eh? Who is this Winslet, eh?
Yes. Yes.
Winslet ni jina tu ambalo lilichukuliwa pale pale ama limetoka wapi? Mambo kama hayo.
Kweli kabisa.
Yes.
Asante DMK.
Yes.
Kwa majina ni the given names ya birth ni Winnie.
Mhm. Mhm.
My mom wanted to do Winslet, but walishindwa kuandika Pumwani Hospital. Akaandika Winnie Adhiambo.
Yaani you mean jina yako iliwashinda?
Okanja. Walisema hapana, tutaweka tu Winnie.
We. Noma.
Yeah, but my mom loved Winslet Adhiambo Okanja.
Mhm. Mhm.
Yes, but she's late.
Wow. Mm.
So growing up imekuwa tough hivi hivi, ups and down, modeling ndio at least isaidie kulipa fee yangu ya shule.
Mhm. Mm. Vitu kaa hizo.
Vitu kaa hizo. So I started it when I was 16 years, ndio at least nilipe nini inaitwa aje, school fees ya high school, nisaidie mom because she was stressed up nini nini, losing her husband when she was young at 25 years.
Wow. School fees, eh? Mm. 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 Your mom.
Yes.
You mean hauna babako?
Yes. Ah, no, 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 no.
Vile tunazungumza saa hii don't have a dad, eh?
Alimlose at 25. Yes. Nikiwa class 3 in Westlands Primary akampoteza.
Pole sana. Mm. Pole sana. Mm.
So akang'ang'ana kunilea kunilea na hizo stress za maisha.
Mhm. Eh.
Nikajaribu modeling kwa Buzz Magazine.
Mhm. Eh.
Nikapatana na mwanaume anaitwa George Kamau.
Ngoja, yani umefanya mpaka modeling ukiwa age ya 16 years ukaanza modeling.
Yes. 16 years. Yes, 16 years. Nikaanza modeling.
At 16. At least hiyo pesa tukipata tunalipa fee, because sometimes it was hard even paying that school fees. Ilikuwa ngumu, lakini tulijitahidi na mama yangu sana.
So ukiwa katika hiyo process ya kufanya modeling pia kuna kakitu ulikuwa unapata kidogo?
Yes, walikuwa wananilipa.
Na ilikuwa inasaidia pia school fees, eh?
Naenda studio. Yes, ilikuwa inasaidia, but my mom was so strict. Mahali kuna mwanaume lazima angekuwa hapo.
Asiguze daughter, don't touch my daughter, usiguze mali yangu.
Aye, do not, do not.
Eh?
Ay, nakuja na which room? Photos, we are going there.
Sasa mi najaribu kuimagine this is Winslet na hiyo urembo yote ako pale sasa modeling, eh, akiguza hivi na style mastailo deadly deadly pale anamulika tu.
Mamangu ndio ako hapo. Anakuja kuchange design.
Abda na akona fimbo.
Yes.
Mguze uone.
Ana change design hapo. Piga hii pande, piga hii pande. Yeah. So she was that strict with me, very strict. Wanaume wangekaribia.
Hata kidogo.
Ah, ah, ah. Atunaleta kitabu kama nani? In whose house?
Kama nani?
Unasmailia nani?
Hakuna mambo ya homework hata unakuja kufanyia huku.
No, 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 no. Ah, ah.
Unaweza kuja ufanye homework kumbe unafanyia msichana wangu homework.
Bas. My mama was so strict, but alikuwa mzuri, alinilea vizuri kwa hizo mashida zote, alinilea tu vizuri and I appreciate even though she's late now.
Pole.
She passed in 2012.
Pole sana, pole sana.
Yes, alikuwa na blood clot kwa kichwa.
Oh, pole. So right now you don't have both parents?
Yes. No, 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 no. Now it's 13 years since mom passed away, 33 years since dad passed away.
Oh. Sorry. Sorry. 33 years.
Yes. And I'm the lonely child because my mom never married again.
So sorry. Wewe.
Alifanya hiyo traditional wedding, hiyo white, lakini hakuwahi oleka tena.
We. So brothers, wewe tu peke yako vile uko hivyo.
Na, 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 na.
Umesimama tu peke yako.
Nimesimama tu hivi peke yangu.
A fighter. A fighter.
Yes.
Pole sana.
Yes. That's when nang'ana.
I will make it. I know you will make it.
Amen.
Kama umetoka huko kwote, kwenye unaenda ndio Mungu anajua.
Amen. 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 Amen.
Yes.
Bills zikakuja ya mom, it was 2 point something M, it was a lot. But nikang'ang'ana tu.
After amepass.
Yeah, after amepass. So vitu zikafanyika, I had to give out my passport ni at least azikwe. And no one came to the rescue. Watu walikuacha tu. Tunajua shida ikikushika watu wanakuachanga tu.
Sasa ile ukitaka kujua marafiki wako, patwa na shida.
Ehe. Yes, especially relatives. Relatives wanakuachanga.
Kwa mataa.
We?
Wacha tuone kama katafaulu.
He. Sasa unafaulu wanasikia hey, hivi hivi ndo wanakutafuta.
So mlimanage aje ku raise that amount of money?
So niling'ang'ana tu kidogo kidogo, but I didn't finish it. They waived it off.
So the hospital waived it.
They waived it off, yeah. 'Cause waliona mia hata siwezi. I was 25 years.
Hauna mbele wala nyuma. You don't have a brother.
Hauna mbele wala nyuma. Yeah, you don't have everybody to stand on. Unaona, uko tu peke yako. So nikang'ang'ana tu, I buried my mom so well and everything went well. That is the time nilianza music because my music started in 2012. My mom was the first person to sign my check for the video shoot.
We.
Alipanga almost 100K for the video of Promise You.
We, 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 we. So wewe ni mwimbi.
Akajitolea. Imagine, mimi ni mwimbaji pia.
Oh, ni mwimbaji, sio mwimbi.
Mwimbaji, mwimbaji.
Winslet ni mwimbaji.
Ni mwimbaji pia. Apart from modeling, mimi ni mwimbaji.
Aha.
Nilianza kufeel hiyo kipaji nikiwa mdogo pia.
Ukiwa mdogo.
Nilikuwa napenda kuimba above all powers, above all kings.
Wow.
Najifungia kwa bedroom naimba.
Na by the way, hata sauti yako inasema.
Sasa nilipenda hiyo wimbo sana, alafu ilikuwa tunanifurahisha hizo gospel songs. So my mama akaona there's a talent in her. So yote alinisainia, ndiye akaanza kugonjeka.
So after kukusainia akaanza tu akaanza ugonjwa ikaanza kumkujia sasa.
Hiyo check ya video, hiyo blood clot nini nini, 'cause she didn't know. Yeye alikuwa anameza tu Brufen and I advise people, ukiona headache inaenda for so long like a week, enda hosi.
Enda hosi.
Hii mambo ya Brufen imetulia, Panadol mara moja imetulia.
Go for check up.
No, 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 just go for check up. Juu itakuwa too late, kutakuwa na blood clot, it will be so too late.
Very true.
Yeah. So the time alikuwa hosi ndio video ikatokea. So nilikuwa namuonyesha akiwa kwa sick bed yake.
So video yenye ulikuwa umetoa alikuwa anaionea kwa sick bed, eh?
Alikuwa anaiona tu na anatoa tu katia.
Pale tuko.
Kwa sasa alifika mahali she's not even talking.
Ikakuwa ni worse.
Alikuwa bedridden.
Ikakuwa ni worse.
Yes. So nilikuwa namuonyesha tu, mama, hebu ona, ananiangalia hivi, she's crying, ana smile, she's crying, but I said it's okay. God ndiye alijua why.
Ukweli, ukweli. We, we, we.
So apart from that, hizo hustle hustle after the burial, things became so tough. Hata kulipa rent was hard, feeding was hard.
Ikakuwa ni hard.
Unasikianga mtu anakuambia nisaidie na pesa. It's some people are genuine. Unalala njaa. Mimi nilikuwa naamka usiku nalamba hata chumvi.
Hata sukari ndio tumbo iache kulia.
Yani
Unasikia grrr, uko njaa, yani unashindwa we.
Mpaka minyoo zinalalamika.
Hey, rent ndio hiyo stress, landlord anakupeleka mbio, yani ujui kunaendaje. Yani kuna watu waelewangi, unaweza kuwa leo chini, kesho Mungu anaweza kakuinua.
Very true.
Kuna watu wajui hivyo. But kuna landlords wanajua today you may be down, tomorrow Mungu anaweza kakuinua. Because hatufanani, ujui kesho ya mtu.
Mungu anakupatia double. Ukweli.
Mtu anaweza kuwa kwa maisonette, kesho umeanguka. Unapata kwa streets.
True.
You don't know, you don't know.
Very true.
So you don't have to judge somebody. That's what I can say. So mimi kwa lala hata njaa. Kuna siku niliambianga landlord, sasa unataka kunifungia nyumba. Mimi ukinifungia nakuja kulala kwa mlango wako.
Kweli.
Juu sasa mimi naenda wapi?
Sina mbele wala nyuma.
Sina mbele, sina mzazi, sina shosho, sina guka. I don't have those people. Naenda wapi? Nitalala hapo. So ile nikampata ananunua shopping, nikamwambia, ah, wewe unakula na mimi niko njaa.
Landlord.
Hebu ninunulie hiyo mandazi hata mimi nikule.
Akanunua.
Akanunua, alibuy. Akaniambia hebu mpe kwa hiyo change.
Huyo alikuwa mkarimu kabisa.
Hebu mpe mandazi mbili kwa hiyo change. Akanipea. Nikakula. Akaniambia umewaibishia mtu ukasema unalala njaa. Nikamwambia, but I've told you right now, mimi niko njaa. Akaniambia, okay, what I'll do, nitazima tu taa lakini utakaa. Because huna place ya kwenda, sitakufungia mlango. Nikamwambia, thank you for understanding. Thank you and may God bless you.
Wow.
Maisha tu ikakuwa hivyo, things were just like that.
Wow.
I've done decoration because my mom had a company for Essence Classic Deco ya mapambo kama hii yako.
Wow.
Yes, so I have that company still. It's called Essence Classic Deco.
Wow, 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 wow.
We do weddings, events.
So you are part of it, eh?
Yeah, I'm part of it.
Wow.
So kuna time ilirudi chini, hii time sasa watu wamekuja wakakuwa wengi.
Job sasa hakuna.
Juu hiyo time my mom was doing, ulikuwa unalipisha 3 by 3 stand at 50K, 100K, which was good money.
100K.
Unaenda showground kufanyia mtu hizo landscaping 300,000. Sasa hii watu wameharibu, wamekuwa wengi, wengine 5000 unashindwa 5000 surely.
Watu wengine walipisha bei ya ujinga. Hebu niambie.
Uende na Uber na mavitambaa zako kufanya decoration, utarudisha aje?
Hakuna.
Lazima ulipe kijana na kufanyia kazi. So you see, nikasema hiyo siwezi. Then nikapata my adopted mother. Akaniambia there's ticketing in tours. And I said, let me try. I've never done, mi sijasomea ticketing. Me I've done a different thing, purchasing, supply management, a little bit of law, criminology.
Okay.
So nikasema, ah, me I love learning, si mind learning. Nikaenda tukaanza ticketing, booking clients, nini nini, airlines, whatever, checking them in, everything.
Wow.
It was Emir Tours.
And when was that? Ilikuwa kitambo.
That was in, I started in 2018 hapo mwisho mwisho, 2018 hapo mwisho mwisho. Tukaendelea tukaendelea, then hii time ya corona ndio vitu zikaanza kuleta mbaya, watu walipi madeni.
Kwenda mrama sasa. Shida ikaanza kuingia.
Umepea client ticket ameenda majuu, kumwitisha ni shida, matusi, yani people don't even consider ulimpea ticket akaenda leisure zake, umerudi.
Hapo ndio sasa corona ikaanza kufundisha, eh?
Corona ikatufundisha, we had to shut down, but in the meantime before we shut down, kuna best yangu naye alikuja akaniambia, hey, we Winslet, apart from hiyo job unafanya, hiyo 2020 unaweza nisaidia before we close the office, unaweza nisaidia na stories za mochari?
2020 sasa. Eh, ngoja. Ati mochari.
Mochari.
Sasa uache kazi yenye ulikuwa unafanya.
Niko tu hapo ticketing, lakini job hakuna, but sasa ni ile ananiita part time.
Juu okay, job hakuna.
Alikuwa ananiconsider part time.
Oh, so wewe unachapa unakuja juu pande hii job iko chini, so inabidi una shift unaenda pande ile kidogo.
Iko chini nakimbia huko. Lakini ya naenda pande ingine. So asubuhi ananipigia ananiambia utakuja unisaidie. It was a private company hospital, yes.
Alikuwa anafanya kwa mochari. Dem tu kama wewe.
Chali beshte.
Chali.
Akaniambia unaweza kuja? Ah, nikamwambia mimi nakuja. Akaniambia uko sure utaogopa? He? Nikamwambia nitajaribu. Me I just love hustling. Hata hii nafanya sijasomea. I just love hustling.
Ngoja. Mochari.
Mortuary, dead bodies.
Mahali pa watu wenye wamekufa.
Dead bodies wamelala hapo. Nikaambia sasa I am coming there. I am coming.
Eh?
Kufika ashaninunulia maiti.
Amekununulia.
Amenifungulia maiti, ameifunua hivi bedsheet. Si ile kukushtua.
Mahali penye wanaingiza.
Si unajua mtu lazima akikuita hiyo interview ya kwanza lazima akushtue kidogo.
Hey.
Akanifunulia body. Wa! Akaona hata huyu ashtuki.
Na huku stuka.
Ah, nashtuka nini?
Na body ilikuwa inakaaje?
Si body ilikuwa tu hapo ndio inataka kufanya postmortem, alikufa na cancer.
Sio. Oh, si wale wa kugongwa nini?
Ah, hapana, hapana, ilikuwa mtu wa accident. Ilikuwa tu mtu anataka kufanyiwa postmortem hapo. Nikaangalia, nikaangalia, nikasema, ah, not bad. Akaniambia, unaweza nisaidianga kuosha, kufanya hizi vitu zingine? Nikamwambia, yeah, I don't mind. Yeah, mimi niko ready ku learn anything, bora nilipe rent, nifanye bills zangu.
We bora upate pesa.
Bora pesa, mi I don't care. I'm just set.
Guys, mnasikiliza, sio mimi nimesema. Winslet anasema alipewa kazi ya part time kwa mochari. Mochari, mimi mochari. Hey.
Mimi hapa na maiti pale. Kwanza ukafunuliwa.
Nikafunuliwa. Najua DMK unge faint.
Mimi hata wacha kufaint.
Wewe ungeona tu mtu hapo ungedai.
Mimi ningekuwa nashikiwa Githurai. Nikiwa napiga kona hapo, zile kona ziko pale chochoro za wakora pale. Ningekuwa nashikiwa huko.
Ungekuwa ulishaenda. Hata sijafika the baddest part ile utafaint.
Tusonge nalo, twende nalo.
Bado tuko tu hapo. Sasa hiyo day ndio mzee alikuwa anafanya postmortem.
Huyu jamaa.
Sasa tumbo imefunuliwa. Hey.
Imepasuliwa.
We, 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 we.
Hey.
You should just thank God for life. Yani, hii life tunacheza nayo, you just thank God. Unaangalia baba ya mtu amelala hapo unasema we.
Yaani ukiwa hai shukuru Mungu.
Tumbo yani alikufa ile kifo uchungu, amekufa kama ameuma meno, yani it was painful.
Unasema ni cancer.
Cancer. Yani alikufa ile death painful sana. You can just imagine. Ndio mimi I appreciate life anytime because vile unapitianga huko it's so hectic.
So you mean the first dead body that you met?
That was the first body. Apart from my parents, sasa hiyo body sasa kwa mochari yenyewe ati unaenda kusaidiana.
Ilikuwa na mtu wa cancer.
Yeah, cancer.
We.
Na kubomoa msichana mwingine nywele.
Eh?
Yes.
Nywele kutoanisha aje?
Eh, kutoanisha nywele. Si ameshukwa kama hizi zangu unafaa kubomoa.
Alafu itolewe sasa, inyolewe sasa, itolewe mara moja.
Yes. Ehe. Unabomoa. It's called hustling, DMK. Lazima usurvive.
So ni kama saloon kwa mochari.
Ni kama saloon. Yeah, lazima ubomoe mtu yani.
Unabomoa mtu amekufa na uko hapa tu unabomoa tu.
Yes. Treat them with care.
Ay, ay.
Au ni gentlemen and gentlewomen, as in me. I don't.
So you mean wewe umefanya kwa mochari
Yes, I've hustled part time.
part time.
Part time through a friend. A very good friend, yes.
Wacha tuendelee. Tuendelee tupate hii story.
Yes, sasa nikaendelea. So saa ingine naenda kwa ofisi nafanya ticketing. Saa ile ako busy ananipigia mapema ananiambia, "Oh, unaweza pitia. Kuna hivi na hivi." So there's a day tulienda place ingine sasa tu, a local one. It was a day ya postmortem ya 50 bodies. We nakwambia nilikuwa okay when I was just checking those bodies. Kuna mtu ako na gunshot, kuna mtu ako na tattoo sijui imeraruliwa aje, kuna mtu alikuwa amechomwa anakaa kuni. Yani mi nilikuwa naangalia hivi nashindwa, what the hell am I entering to today? Yani alinipeleka tour ya huko, nilikuwa natetemeka.
Eh?
We, the first time I went ilikuwa sawa. Hii ya 50 bodies nilijifanya niko tough, yani nilikuwa najisikia mimi ni mtough. Kufika kwa hao, kujaribu kulala. He, hata ikwa ati nimelala tu hivi kwa bed.
Usingizi hakuna.
Kufunua tu macho hivi naona ule mtu alikuwa amechomeka kwa mbele yangu. Hey, nilimpita nikaenda nikawasha tata. Nilikimbia, wuu, taa iko wapi niponye? Wuu! Nilipita huyo maiti nikawasha. I was so scared.
Na uko kwa nyumba peke yako.
Niko peke yangu.
Lakini ni usiku umeenda kufunga kuzima taa, unamwona ndio huyu.
Ninamwona hapo. Namwona hapo.
Na ulikuwa unajifanya tough.
Ah, nilikuwa najisikia mimi ni tough, kwani iko nini? Nitadoze we. I was so shocked, nilikuwa zile, "We, hii ni maiti."
Haraka haraka una
Hiyo siku hata sikulala. We, that day sikulala, hata nilishindwa kwenda ofe.
Eh.
I had to call my adopted mother nikamwambia today aki siingii job. We, venye nimepitia leo, I don't think nitaingia. Akaniambia, "You didn't sleep, darling?" I told her, why I didn't even sleep.
So do you mean maiti kuna venye inaweza kujia mtu?
Yes, because it's just your imagination. I don't think it's ni imagination yako cause juu umeshinda hapo.
So okay, si hiyo ni imagination, si ndio? Kwa sababu umeshinda pale ukiona hizo vitu, hizo body pale.
Alafu kuna time tena nilienda huko. Sasa napata mjamaa. Chali amelala the other side. We, system was up. He, mi na concentrate na system.
Ngoja. Ngoja kwanza.
Mi na concentrate na system. Beshte ananiuliza ni aje si tusonge.
Ngoja kwanza. Hapo pa ngoja kuna kitu sijaelewa. Kuna kitu sijaelewa. Hapa pa system. Ngoja. Ni jamaa alikuwa ameletwa.
Eh, jamaa alikuwa amepasa hapo lakini hakuwa amepoa ile venye unapoanga.
Ako amepoa ile.
Unajua sometimes this body inaweza react.
Kuna venye
Unaweza pata mtu amedoze mkono iende hivi.
Yeah.
It happens. Those things happen.
So jamaa alikuja, aliletwa akiwa fresh bado.
Fresh. Yes. Wewe unamwangalia hivi.
Alafu sehemu yake ya thogonoi iko juu.
Iko. Mimi niko tu. Eh? Eh, nimeng'edhi hatuna mbona si tuendelee.
Na hujazoea.
Ah, hey, mimi niko tu. Nashinda akili yangu inaangalia vitu zingine hapo nashinda what is happening to my mind.
Na akili yako ikaanza kupiga vingine.
Hey, siniende tu mahali naenda jamani.
We, we, we.
Inaitwa part of life.
Jamaa. Jamaa akakwambia aje?
Mjamaa akaniambia, "Guys, si tuendelee safari. Ni nini unaangalia? Kwani hujaiona hizi vitu?" Nikamwambia, "We, he, nimeona live.
Na hii ndio ilikuwa ya kwanza. Umeiona?
Nimeona live ikiwa hapa. Ka imedoze."
Sijai imagine it can happen when someone is gone.
We, Mpaka ukaanza kujiuliza, unajua ulijiuliza kwani alipasa akiwa commission?
So tukaendelea tu. Aki unajiuliza maswali mingi, kwani alikuwa amenini?
Jamaa alipasa akiwa commission ama namna gani?
Akiwa Akiwa wera ama what's happening? Ilikuwa inaitwa what's happening yani. We, but it was nice. Kuna vitu so shocking, but it's an interesting job which mi siwezi mind. If I can get money, siwezi mind kufungua caskets, getting a hearse, getting a morgue, I wouldn't mind. I just love that job. Sijui ni vile nimezika kila mtu kwetu ama ni nini, but mi napenda tu hiyo kazi. Mi nataka mtu akikujia maiti yake. Kuna watu unatengenezea maiti anafurahia.
So kuna watu ambao ulikuwa unatengenezea, unakaa hivi unatengeneza maiti vizuri.
Anakupea mpaka tip. Unasema wao wake simpake lipstick, unasema hebu tumpipka lipstick kama ni madam, mama ya mtu.
Vizuri.
Very nicely done.
Mpaka naona mpaka uso zinatengenezwa vizuri.
Unafurahia. Unatengeneza, unaweka makeup, yani you admire, cause mi mtu alini inspire ni ule mtu alitengeneza my late mother.
We.
That guy did a good job.
We.
Yani nilikuwa naangalia my mom amemweka glitters kwa uso, yani anakaa tu amelala au shtuki. Yani he took his time. And he was so good to me mpaka akaniita, utakuja kuona your mom. Na akaona na wewe ushtuki, na wewe ni mtoto hata uogope.
Pale pale mochari.
I went nikaangalia nikamwambia wake anakaa poa.
Ako sawa.
Nikamza anaweza beba lipstick zake na makeup. Hapana, hizo venye umeleta hapa zinabaki sasa.
Hizo huwezi beba.
Ah, aliniambia siwezi beba hizo makeup.
Once zimeshaingia kule ni hivyo.
Aliniambia uweze, I wanted the memory. Akaniambia pana. Zimeingia hapa sikupei. Hizo sitakurudishia.
We.
But as long as you're happy with your mom, that's all. Sasa hiyo ndio interest nilipata through that.
Okay.
Juu huyu mtu alifanya kazi poa.
Na sasa kuna swali nimejaribu kufikiria hapa pole pole, lakini naona Hili swali linakuja hivi.
I hope umeipata.
Pale kwa kazi ukiwa pale mochari sasa mkiwa na shughuli zako. Kuna time labda ulikuwa unapatana na mtu ameletwa labda unapata huyu mtu the design yenye amegongwa ama labda ni accident, vitu kama hizo. Design yenye amegongwa inakaa ni kama huyu mtu hawezi rudi tena. Je, kama mlikuwa mnapatana vitu kama hizo?
Tunapatana vitu kama hizo. Kuna mtu unaangalia mdomo inakaa. Kuna siku mimi sikukula nyama for I think 3 months. Nilikuwa napenda meatballs. Nilikuwa naangalia hiyo meatball naona inakaa hiyo mdomo. Yani life is just
Ulifika mahali ukazoea?
Nikazoea tu. Sahi I don't think I mind. I don't. But sasa hivi nimekawia, maybe kidogo unaweza shtuka cause kuna wale ufufukie huko.
Saizi
Kuna wale pulse zinasonga.
Lakini kuna
Hey, unaweza toka mbio useme haki nipateni, nisaidieni. Kuna wale we.
Nisaidie. Wewe unaona mtu ako hivi mpaka
Unapata mtu amekaa nyuma yako.
na unafanya mtu anakishtuka hivi.
Unasikia vitu zinazunguka, unaangalia unapata mtu amekaa vile umekaa hivi na alikuwa amedoze, utafanya aje? Unapata wa pulse yake imerudi amekaa.
We
As in system ya body ina react in different ways.
hapo.
Unaweza pata mwingine kwao kweli, kwao wako na uchawi.
Vitu kama hizo.
We, wa uchawi anakusumbua. Unasikia mtu anasema, mimi nilikuwa huko siku nasikia fridge imezimwa.
Unasikia tu, yani mko kwa ndani, wewe
Umekaa unasikia, kai, nani huyu anacheza cheza na stima?
unaendelea kuoshaosha vitu zako, kupanguza panguza, unasikia fridge fulani mtu anaimba ndani.
Fridge imezimwa jamani. Unashinda nani huyu sasa amefika hapa tena? So una imagine mtu anasikianga nikuwe solo huko, ana imagine at night una imagine no, yani we.
Hey. Lakini mi nasikia watu wanaongeanga mpaka na maiti pale ndani.
Unaongea naye.
Akianza ujinga anambia nyamaza wewe.
Unamwambia nani acha kunisumbua.
Wacha kunisumbua.
Kaa pole pole.
Mimi sio wenyu, wacha kunisumbua.
Mimi si wenu. Mbona unanisumbua jamani? Mimi si wenu.
Na inasikia.
Si wengine wanasikia. Ni kama mtu anakusumbua amekunja mguu, unamwambia weka mguu vizuri.
Wacha ujinga.
Ama tugonge hii mguu. Unaona ana straighten tu vizuri. People hear, people just hear these things. Mi nasikianga my research, cause mi sijasomea, it's just an interest, but nilikuwa nataka kusomea ni nini, but the online studies I was doing, niliona the last thing to go in someone's body ni hearing. Hearing yake huenda mwisho. Sasa ukiwa mochari unaweza ongea kitu na anasikia.
So anasikia.
Hearing ya mtu husikia. That's why unaonanga hata mtu akisafirishwa some cases, unasikia tunamuongelesha, unapata mwingine anapigwa, yani anaambia bwana unatusumbua.
Wengine anaongeleshwa. Andika makofi, mbona unataka kwenda nyumbani wewe?
Mbona unasumbua watu, unataka unamchapa ndio, especially those sides of ours. Unagonga mtu mabari ndio at least mwende haraka haraka, anasumbua bure kwa nini?
We. Mpaka mimi nasikianga mpaka mwingine anafanya gari imekataa kunguruma.
Anakataa ati tunamdanganya sasa tumemgeuza mguu. Anadanganywa anarudi Nairobi. Kuna watu wanapenda Nairobi mpaka wataki kuenda ushago.
Mpaka anakubali.
Yaani unapenda Nairobi mpaka unaimagine naenda ushago unakata. Sasa unadanganywa basi tunarudi Nairobi. Mguu inageuzwa the other side.
Hey. Hey.
Wengine wanasumbua, wanaanguka. Like you remember that case of that person alikufa Kangemi. I mean alianguka Kangemi mwili. Then neighbors wakasikia mtu analia usiku nini nini.
Hataki kwenda.
Hata ikwenda. Watu wameenda mbali, wamefika sijui ni wapi. Mwili yao imeachwa na nini?
We, we.
Kangemi surely.
Sasa najui mpaka umefanya mpaka nasikia roho ni kama roho nasikia ni kama imehama inapigia kwa magoti.
I can imagine the horror.
Eh? Hiyo ni kama horror movie.
Hiyo ni horror.
Horror movie.
Horror movie. Mtu yote amework huko.
So hii kazi ya mochari ni challenges gani sana sana unapatanga zile mostly zenye huwa zina affect sana sana ukiwa pale kwa mochari? Yenye maybe labda we mwenyewe umaipatana nayo ikakufanya mpaka haujawahi sahau na hautawahi sahau.
We. That one, I don't know niseme ama niseme. Wale watu sasa unaona mtu amefuka. Then unapata mtu kazi yake ni wa kugonga huyo mtu.
Oh,
Anaenda wapi?
mtu anataka okay, mtu hajakufa kabisa.
Eh.
Kwa hivyo umeiletewa mwili yenye haiendi kabisa.
Yes. Unastukia ameamka.
Na si ile kuamka nini, unaona?
Hey, like that, like that.
Mnamalizia.
We, mtu anakupea. Those things happen.
Shoka ndani yake.
Shoka. Those things happen.
Hey.
Mara hiyo hiyo.
Shoka.
Which is wrong. I don't advocate for that.
So does it mean that is the only thing that made you disappear from that place, eh?
Eh, I don't like that. Ilinishtua. It's frightening.
Mimi hata sikudanganyi.
Mimi si killer.
Mimi hata mtu akiwa pale amekufa alafu niona amefanya hivi.
Eh, si utatoroka. Mimi naenda.
Mazee hata sikutoroka, nitafaint. Mimi nitafaint.
Beshte yangu siku ingine aliona hivi alifaint mwenyewe.
Asiwafichi. Hey.
Alifaint hapo hapo.
Hey, mi siwezi ngojea bana.
Alifaint.
Niko siwezi ngojea.
There's a time I remember tukitrain hawa wanani sasa, our ma students. So mkubwa wao aliniita siku moja akaniambia, "Hey, Winslet, you're a slay queen. You can come and train these girls, blah blah blah." Ah, nikaitikia.
At least umekuwa mwenyeji.
Eh, nikasema acha ni watrain, wakaona slay queen ameingia. Si tukaingia nao sasa, walikuwa wamefurahi blah blah blah. So when we entered, moja wao juu wako amefungisha hiyo face ya huyo mtu amepass, she fainted na ikamtraumatize, akawachana na hiyo course, yani aliachana tu nayo kabisa.
We.
So where I was, hiyo private place, so walikuwa nafunika uso, walikuwa nafunika na ka white cloth.
A white cloth.
So mnafanya hizo manini zenu, lakini wa students waoni face ya huyo.
Ndio hiyo kitu isiwa affect.
Yes. Kwa siku hizi wanasemanga it's a must.
Sasa
Hata kama unafanya nursing lazima uingie morgue.
Lazima uingie.
Dentist lazima uingie morgue. Vitu kaa hizo, anything to do with medical.
'Cause kitu inaweza tokea.
Anything can happen. Kuna mtu anaweza pasa akitolewa meno na kauja hii experience, definitely itaku affect.
Very true. Ukweli.
Yes, it will affect you.
Na sasa we mimi mambo ni unajua unanisimamisha roho bwana, unanisimamisha roho.
Inakushtua. Inaitwa hustling.
We kuna
Especially kama umepitia hivyo mangumu nimepitia, unalala njaa, hakuna kazi unaweza chagua.
So wewe huku unaona kama kuna kitu kwa sababu au unaona kama kuna uzito yote kwa sababu ni pia ile shida yenye ilikuwa imekufanya.
Ile shida umepitia, yani watu wanakuongelea, you call your relatives ni blue tick, blue tick, blue tick, yani hakuna mtu ana care about you. Unashindwa nijiue. Me, there's a time before hata niingie hiyo job DMK, nilikuwa nataka kujiua. I was going to commit suicide. Nilikuwa nimejinyonga, nimeshika shingo, I was dying yani. Nikakaa tu hivi. Then kuna beshte yangu nilikuwa nimesaidianga na do kitambo that time when I was doing well. So kuna time nilikuwa najinyonga, then nasikia messages zinaingia, ya kwanza, ya pili, nikasema hebu acha niache kujiua kwanza nisikufe, hebu kwanza niangalie ni message gani nani.
Ulikuwa unataka kwenda kujiua?
Asi nilikuwa hivi nishajishika shingo, niko I was dying. Nikasema hebu niangalie we message za tatu.
We.
Ndi, ndi, ndi. Kuangalia beshte yangu nilikuwa nimesaidianga akanitumia 60K. 60K. Nililipa rent, nikaenda shopping Sarit Center.
So you mean you attempted to kill to suicide, I mean, eh?
I attempted suicide. Nikasikia vile mtu ufeel ukijinyonga, it is so painful kwa shingo. Nilifeel 'cause I was going like nikajua ah, iko imeshika siku.
Eh. Lakini haiko imeshika. Juu nasikianga kama unajinyonga ikishika kabisa, kuna ile kitu mtu anafanyanga kule nyuma kwanza.
Ah, ah. Ah, najua ningekuwa nimefanya vitu mingi huko nyuma.
Eh, huko kuna kitu mtu anaachilianga huko nyuma before ugenye.
Ah, but iko imeshika, iko imeshika.
Eh, haiko imeshika.
Eh, nikasema God, you still have a purpose for me. So coming to this mortuary hata iko imeshtua because God gave me a purpose to live.
Na pia mashida yako yenye ulikuwa unapitia pia huko unaona hii mambo, ulikuwa unaona mashida yako.
Eh, mi nilikuwa naona mashida yangu. Nilikuwa naona tu mashida za life yangu, nilikuwa naona I have reached the end yani. Mpaka una time nilikuwa nasema si Mungu angechukua, angenichukua, angeacha mamangu. That time unafikanga unajiblame for your parents' death.
Unasema tu si angeni, ah, mi hata ni wastage in life. Mi hata sioni kama niko na future. Si angenichukua, na blame God. I wish you took me. Ungeacha my mom, yeye ndiye alikuwa na life.
We. So Winslet, we, hii story yako.
Yes.
Nimepatana na story lakini yako naona ni noma. Ni noma, ni noma tu kabisa. Umefanya mochari kwa sababu ya shida zenye umepitia zote
Yes. Juu ya shida nimepitia zote, yes.
ili uweze kujazilia mahitaji yako. Sasa wakati ulienda hivyo ukaachana na kazi ya mochari, kuna anything ambayo ilikuja sasa behind you ikaanza kukusukuma mbele, kuaffect concerning mambo na mochari, ama sasa from there everything ikakuja ikasettle, yale ilikuwa tu, yani ilikuwa tu ni kama normal job?
Ya mochari. It was just a normal job to me.
Then after you are done with that job, after umeshamaliza, kuna kitu kingine ilikufuata nyuma, hizo ma flashbacks?
No, no, no. Imagine sijai kuwa na hizo flashbacks. Nilikuja tu nikakuwa normal. I prayed to God to sustain me, to give me the courage to move on. Nilikuwa tu normal. Very normal kabisa.
Na sasa okay, that time when uliweza kujoin hii job, because unajua kila kitu inakuanga na advantages and disadvantages, eh?
There are disadvantages kweli.
Labda tuseme vitu kama marafiki wako wakati ulikuwa unafanya hii kazi, kuna wenye walikuwa wanakuangalia hivi wanaona huyu mtu hatuwezi tembea pamoja na yeye, kitu kama hiyo, kwa sababu ya kazi yenye anafanya.
Kweli basi. Marafiki walikuwa wananiogopa sana. Unaambia mtu, "Wacha niwapikie nyama," anaambia, "Eh, hatujui hiyo nyama umetoa wapi. Labda umetoa mochari unakuja kutupikia. Eh, mimi nyama siwezi kula, labda upike mboga ama vitu kama omena, vitu tunajua mahali unaweza toa." Hivyo tu walikuwa naogopa. Wengine wanakwambia, "Eh, wewe kazi yako ni kuchinja watu. Eh, unapenda kuchinja watu huko mochari, tunakuogopa."
Kutembea pamoja, I mean.
Eh, kutembea pamoja walikuwa naogopa saa zingine, lakini wengine walikuwa tu wamezoea. Walikuwa wanasema si ni hustling, unajituma.
Ni hustling.
Afadhali mtu anajituma kuliko mtu anajiuza. Eh, unajituma, you make your
Unajua mwingine anaweza sema, "Ai, wewe utaniguza na hii mikono imeguza kwa maiti wewe.
Eh, ati unakuja kunisalimia.
Eh?
Ah, na labda umetoka hata ujana umenawa kweli.
Unakuja kuniguza na hii mikono imeguza. Hata hujanawa."
Sanitizer iko wapi?
Eh?
Eh, so hizo ndio disadvantages, advantages. Watu walikuwa na support, people were happy, my adopted mother was happy. Walikuwa na support. Bora unafanya kazi, unaweza pay your bills.
Wow.
Hiyo ndio important. Mimi na support.
Ukweli.
Naweza ambia mtu yote, bora unafanya kazi unajituma. You see we have ladies who are conductors nowadays.
Ukweli.
Ladies wanajituma boda boda. Watu wajipange. Don't fear.
Watu wanajipanga. Guys, guys, guys. Mnasikia? Watu tumewahi kazi nyingi. Unafanya zingine za bodaboda, nafanya zingine za conductor, zingine za kuchimba mpaka mashimo, za kutafuta gold, zote zenye tumefanya. Lakini Winslet being a lady amefanya kazi kwa mochari na hakuwa anaona big deal pale. Anakuchinjia mtu vizuri sana, angalia mpaka mala pale ndani vizuri sana, ile duodenum, ile inaitagwa pulmonary artery, vitu kama hizo. Lakini congratulations kama umeweza kutoboa kitu kama hiyo.
Thank you so much.
Sasa tukimalizia kwa sababu ya muda, ningependa tu uniambie kutoka kwa hiyo kazi ulitoka hapo sasa ukakuja mpaka wapi?
Yeah, kweli. Vile nilitoka kwa hiyo kazi, I met a nice lady who gave me work as a car wash manager now. It's called Super Safi. Iko hapa Katonyo, Gipichiku, along Mwemto Road.
Okay.
Yes, Kiambu County.
Wow.
So huko ndio niko up to now. Tunaoshea watu magari. Niko na customers wengi hukuja juu some of them know me, they know my story, wanajua mahali nimetoka, my music career, yani watu wananisupport sana. We wash many cars and I'm so thankful for those clients.
Wow.
Asanteni sana for the love.
We.
So mtu anataka kuja kunitembelea, wakuja walete magari tuoshe zote, hata kama niyo ya hasi ya kubeba maiti walete tuoshe.
Ah, wewe huwezi ogopa.
Hiyo napenda. Ai, walete jamani.
So does it mean right now you are working pale car wash, eh?
Niko hapo car wash as a manager.
Unaoshea magari as a manager there.
Yeah.
Wewe ndio una control kila kitu pale chini.
As a manager. Mi ndo na control everything, accounts, everything.
Wonderful.
Yeah.
Guys, kama hujaona mengi kweli, mengi yako hapa. Winslet ametoka from far. Hmm? Amefika mahali kazi ikapotea, akaona sasa the only thing that I can do right now ni kujiengage kufanya kazi ya mochari pale. Amechinja watu pale. Right now venye tunaongea na nyinyi ama venye tunaongea na yeye hapa, saizi anawaoshea magari pale. Na kuna, by the way, unajua kuna watu wanasema mimi siwezi fanya kazi fulani, oh mimi siwezi taka hii, siwezi taka.
I know, I know.
Kwanza mimi ukiniangalia venye niko msafi hivi, angalia hii sura, rangi ya dhao. Mimi nioshe gari? Eh, mimi.
Kuna watu wanaweza sema hivyo, by the way.
Kweli kabisa, watu huniuliza, "Na unafanya nini hapa? You are a musician. Tunakugoogle, tunaona uko kwa AI. Tunaona your songs are playing on Trace TV. Sijui nini nini," lakini mi sichaguangi kazi. Like I said, Mi kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. As long as it pays well, there's no problem.
Ah, as long as it pays. Mi ile inanishindanga ni kuwa conductor. Hiyo nilisema, he, dere ataniacha nikiwa nimeng'edhia. Atambua dere umeacha conductor huko nyuma. Dai dere simamisha. Juu mi kudandia sijui.
Yaani simamisha gari, eh.
Eh, hiyo siwezi. Lakini ningejua, ningekuwa huko pia na hustle weekends. I just love hustling. Mi sichagui kazi. Kazi ni kazi.
We, we, kazi ni kazi.
Bora it pays your bills at the end of the day, hamsumbuani. Ukipata mzee pia msaidiane kwa nyumba. Si kukaa tu unangoja mzee.
Kweli.
Eh, hakuna kibiriti, mtalala njaa.
Mtalala njaa.
Hakuna chumvi, so mtalala njaa.
Ati mzee akikosa pia wewe hauna.
Hata unang'edhia. You should help each other. Hiyo ndio ndoa mzuri. Eh, mnasaidiana as a hustler.
At least nimesikia vizuri sana kusikia a first lady kusikia ya kwamba mnasaidiana.
Ah, mi napenda kusaidiana na mzee wangu.
Hiyo ni kitu ya muhimu bana.
Hatuwezi lala njaa nikiwa nayo DMK.
Najua kuna Kuna watu, wache nikwambie, akona ngiri thao, I mean, akona ngiri tatu kwa nini, kwa M-Pesa, lakini kitu ya 100 hawezi nunua pale.
Kwani tulale njaa? Ah, mi nitanunua.
Mtalala njaa akiwa anakuangalia.
Me, I can even spoil my husband.
Wow.
Naweza mthrowia bash.
Wow.
Yes, I've ever done it I've ever done it to my ex.
Kumharibu, kumharibu kabisa. Hey!
Nishaimthrowia bash.
Ex.
Though ni late sasa. He passed away last year na colon cancer.
Ah, pole, pole.
But nishaimthrowia bash. Yes.
So unajua pia you also have a word of encouragement, eh?
Yes.
Tumalize. What can you tell other ladies out there? Kwa sababu I know we have some our ladies out there ambao maybe they have been through what you have been going through.
Kweli, yeah.
Unaona? Na wengine bado saizi wanapitia hiyo mambo bado. Sijui uko na advice gani unaweza kuwapatia pale? Yeah.
Me, I can tell ladies, mtu ajitume, usichague kazi. Mtu ajitume, just do anything you want, what you're capable of doing, because mimi vitu nimesomea hata si practice. Ni ile mimi najituma. Kama car wash najituma, mochari najituma, ticketing mimi sijasomea ticketing.
Hapana.
Ni ile tu najituma, napenda kutrainiwa. Mi mtu akuje na opportunity aniambie, "I can train you on this," nitafanya. I don't mind. Mi napenda tu kujituma. So I'd advise any lady out here, jitume.
Jitume.
Any work, usikae ati nilisomea hii, sasa acha tu nikae ningoje. Mostly you don't even get kazi umesomea. Unafanya vitu different from what umesomea. Mtu ajitume, kama ni waitress, toka huko nje, fanya.
Fanya kazi.
Fanya kazi.
Usijidharau.
Pata mzee wako, saidianeni. Na usidharau hata mzee wako.
Hapana.
Just love him the way he is. Hata kama ni mtu wa kuchimba choo, bora nakupea mapenzi.
Bora kakitu inakuja.
Mi bora unanipea mapenzi, I don't care. Mi I don't mind mtu afanye kazi gani. Bora jioni unakuja, mume wangu, nakukaribisha, nakupigia magoti, nakupea chakula.
Umemuona ndio huyu. Kuna wenye wanaendanga wanakosa hata kurudi.
Ah, ah, mimi bora umerudi, kitumbe uende one year.
Bas.
Bora umerudi nikukaribisha mume wangu, ndio hii maji ya kuoga hapo, ndio hii chakula yako kula.
Hey!
Unampea hiyo mapenzi, mapenzi moto moto.
Mapenzi moto moto.
Bas, karibisha mume wako na mapenzi.
Mpaka anasahau shida zake.
Mpaka anasahau nilikuwa na stress. Unakaribisha mtu na mapenzi yani. Usiwahi pea mtu stress because everybody is stressed out here. Ukipea mwanaume stress ati hajakuja na pesa. Wewe si uende utafute hiyo pesa hata wewe.
Ati sijui alikuwa wapi, sijui alikuwa anafanya nini.
Si hata uende utafute. Mbona unamjudge alikuwa wapi?
Kweli.
Si hata wewe uende huko basi. Uende uzurure ukuje ujijudge pia. Wacha kusumbua watu, watoto wa watu jamani ya.
Hey. Guys, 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 what a wonderful and interesting story from this lady here, Winslet. By the way, kumbe watu wamekapitia huku nje na hatujuangi. Unaweza ona mtu akitembea kwa barabara pale ushindwe, hey, huyu mtu wa, ama wana huyu mtu ako tu sawa, but zile challenges zenye amepitia ni nyingi sana kuliko mashida zako wewe mwenyewe uko nazo. Yaani akikufungulia tu roho mwenyewe utashindwa, hey, hey, sasa mimi unipate niko kwa mochari mimi sasa kwa mochari nimekaa pale. Eh? Alafu stima izimwe nikiwa pale ndani, ama stima ipotee nikiwa pale ndani. Ile nduru unaweza piga pale mpaka maiti wote wanaweza amka pale ndani.
Unaweza pata umefaint.
Hey!
We ni maiti second.
Hey, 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 hey.
It happens.
So, Winslet, thank you so much. Mimi nimeshukuru sana kwa hiyo story yako ambayo umetupatia.
Asante sana, DMK.
And I know somebody somewhere amekuwa touched kwa hiyo story yako.
Amen, amen.
Unaona?
I hope nimesaidia mtu na bado akitaka kunipata, I may shorten it.
Nilikuwa nataka uweze kwa handle zako zote uweze kuwapatia.
Mnaweza nipata kwa YouTube, my songs are there, YouTube, Winslet Okanja, Facebook where I post many things, Winslet Adhiambo Okanja, I have a fan page also, Winslet Okanja on Facebook. I have TikTok, Winslet Adhiambo Okanja. I have Twitter, inaitwa X siku hizi ya majenzi.
Lakini si ex ya ex yule mwingine.
Oh, si ile ex husband.
Ah, si ile ex-husband ama boyfriend.
si Ah, si ex ex ex.
Ex, hapana, si girlfriend ex.
Oh, Oh, si ex hizo. Oh, Huko ex Twitter, yeah, ex Twitter si ex husband, yeah.
Eh, ex Twitter.
Huko pia mtanipata as Winslet.
Sisi wazungu tunaitanga ex Twitter.
Ex, oh, ex Twitter, you know what I'm saying now.
Ex Twitter.
Yeah. So huko mnaweza nipata on Instagram, IG, huko pia Winslet Adhiambo Okanja. Everywhere on Google, you can Google me, msome stories zangu, modeling, blah blah blah, everything is there. And I love the support from you guys. Juni ndo mmeniinua. No one has done it.
Ni ukweli kabisa.
Apart from fans. Mabeshte.
Mabeshte.
Watu kama DMK.
Twende nalo.
Eh, DJ Grave. Acheze ngoma zangu huko. Mad support. I appreciate all the people out there.
Thank you so much. Thank you so much. So, guys, it was wonderful meeting Winslet Okanja here. At least ameweza kutufanya, amenifanya hata mimi nimeguzwa hiyo. Hiyo imeniguza tu kabisa.
Oh, thank you.
Imenitouch tu kabisa. So thank you so much for visiting us. Mungu akubariki sana.
Asante.
Na kama niyo uimbaji, Mungu aendelee kubariki.
Amen.
Unaona?
Amen.
Nyimbo zizidi kuflow tu zenyewe.
Amen.
Unaona?
Ziende kabisa.
Na hiyo kazi yenye unafanya pia kuoshea magari, favor ikufollow tu pia, kazi ikuje kwa wingi, si ndio?
Amen. Asante, tunashukuru, tunashukuru.
So I really appreciate. Thank you so much guys. Kwa wenye wamewatch pale hivyo, make sure you subscribe pale hivyo after leaving the channel. Be blessed, Winslet. Barikiwa sana.
Asanteni mafans, barikiweni nyumbani hapo.
Asante.